Ifahamu historia fupi ya Jini Fatuma wa Bweni. Kwanza fahamu kijiji cha Bweni kinapatikana tarafa Kaskazini kutoka Kilindoni, ambapo ndio mji wa kisiwa cha Mafia. Miaka kadhaa nyuma iliyopita, wakazi wa kisiwa cha Mafia walikuwa na dhana kubwa juu ya kijiji cha Bweni kutokana na kuambizana ya kuwa kuna jini anayefahamika kwa jina la Fatuma, ambapo alikuwa akiwatesa watu, mateso mbalimbali, miujiza, maajabu walikuwa wakionyeshwa baadhi ya wageni wanaofika katika kijiji hicho, na kufikia hatua hakuna mzazi yoyote aliyekubali kumpeleka mtoto wake katika kijiji hicho, hasa kutokana na historia ya jini huyo. Haswa TV tumeifunga safari kutoka Kilindoni hadi kufika kijiji cha Bweni na kutumia kilomita 56 kwa lengo la kuzungumza na wazee wa kijiji hicho ili watueleze historia fupi ya kuwepo kwa jini huyo Fatuma. Na baadhi yao hapa tuliozungumza nao, kitu cha kwanza wamekiri ya kuwa enzi hizo jini Fatuma alikuwepo na alikuwa hamfanyii mtu ubaya zaidi ya watu aliotumwa kuwafanyia, na kutueleza makazi yake yalikuwa fukweni mwa bahari, sehemu ambayo ina jiwe kubwa, na hadi leo jiwe hilo linafahamika kwa jina la Jiwe Fatuma. Na wakasema katika jiwe hilo haruhusiwi mtu yoyote kufanya kitu kibaya na cha kiuchafu, ikiwemo kupaa samaki, kutupa taka au mavumba ya samaki, na yeyote aliyefanya hivyo aliadhibiwa papo hapo kwa kuchapwa fimbo, huku mchapaji asimuone. Lakini miaka kadhaa iliyopita hadi sasa Jini Fatuma ametokomea pasipojulikana, na wako baadhi ambao wanazungumza kuwa amerudi kwao Zanzibar, maana ndiko alikotokea. Na kwa sasa katika kijiji cha Bweni hakuna miujiza yoyote ya Jini Fatuma, na hata katika hilo jiwe ukiweza kufanya kitu chochote unafanya na hauwezi kuadhibiwa kitu chochote. Baadhi ya wazee hao hapa wasikieni jinsi walivyotueleza kuhusiana na historia ya Jini Fatuma, lakini pia na kuwakaribisha wananchi wote wa kisiwa cha Mafia wakaribia kijiji cha Bweni na kuondoa adha na dhana ya kuamini kuwa wakienda Bweni wanaweza kudhurika na Jini Fatuma. Kwa sasa Jini Fatuma hajulikani alipo, japokuwa wapo baadhi yao wanaosema yuko Zanzibar.
Ya mizimu pale, ule ni mzimu kama vile kwamba ni jini ambaye ametoka huko Pemba na huko alikotoka ametoka huko na kuja huku na utawala wake. Kwa hiyo katika kuja hapa Mafia ndio akafikia Bweni. Hapa Bweni amepika makazi yake, ndio pale kama vile mawe yake pale pale ndio sehemu yake, ndio makazi yake. Lakini kwa kweli huu mji wote ameuzunguka, na sio Mafia, sio kijiji cha Bweni tu. Leo ukitaja Mafia, ukitaja Fatuma, Mafia nzima, lakini Bweni ndiko anakopatikana. Lakini kwa sasa hivi, zamani watu walikuwa wanamtumia vibaya, kwa sababu watu wengine zamani walikuwa na roho ngumu, walikuwa na roho mbaya, walikuwa wanatumia kwa njia ya kuwafanyia ufisadi watu. Lakini sasa hivi ni mambo ya kawaida, watu wanaenda pale kwenye jiwe lile, wanakaa tu. Na sasa hivi hata mambo kusema kwamba sijui alikuwa anaua watu, anafanya, sasa hivi hayapo yale, yapo mambo ya kawaida tu, watu wanaenda kama ni sehemu ya utalii tu. Sasa hivi ni kama sehemu ya kumbukumbu, si tena kama hivi walivyo. Watu wengi wanakuja tu, wanaenda kuangalia pale kitu gani kinapatikana, ndo hapa ndo makumbusho, ni mambo ya kihistoria. Na bahati nzuri amejichagulia eneo lake karibu na bahari kuonesha ule ufalme wake, manake watu wote hivi sasa wanapenda kando ya bahari, na yeye Fatuma alikuwa anapenda mwambao pale, yupo pale anakula ubaridi saa hizi.
Sehemu ambapo kuna jiwe moja liko katikati ya bahari, si mbali sana na bahari, kikubwa cha maji, kama maji yanatoka nafika mtu kwa mguu, lakini hapo napo pana miujiza yake. Pana kama kisiwa kidogo dogo tu, mawe yamepanda juu sana, umeota na mvinje hapo hapo upo pale. Palikuwa panatumiwa na watu wabaya, tuelewe vizuri sana, pale panatumiwa na watu wabaya, kwa lugha nyingine washiriki walikuwa na pale wanafanya kama ni ibada wao, wanafanya kama ni ibada. Wakitaka kufanya mambo yao machafu wanakwenda hapo. Pana jina maarufu Jiwe Fatuma kwa mkazi wote wa Mafia, kuanzia Jibondo visiwani na Juani na Choli na wapi, unakuja na Mafia huko ni kusini ya Mafia, afu unakuja mpaka kaskazini mwisho Bweni, ndio unalikuta hilo jiwe linaitwa Jiwe Fatuma. Watu wote wenye tabia za kiushiriki walikuwa wanakwenda hapo na kufanya mambo yao, lakini sasa hivi hilo swala limemalizika, halipo na imani zile haipo, na wale waliokuwa na imani kama hiyo hawapo. Kwa hivyo jiwe limebaki jina tu, Jiwe Fatuma, Jiwe Fatuma. Huyo Fatuma hatumjui. Mimi nakwambia na miaka 82 sikumuona wala sijamsikia. Baba yangu alizaa mimi kalikuta ile Jiwe Fatuma, ndio hivyo na mambo yao. Lakini huko nyuma watu walikuwa elimu ya kidini ni ndogo, wakilitumia sana jiwe hilo kwa kwenda kufanyia mambo yao. Lakini sasa hivi limekufa na halipo tena. Mpaka sasa hivi swala la kwenda kuabudu kwenye jiwe limeachwa, watu wamerudi katika mstari unaotakiwa.
Jiwe Fatuma lipo Bweni. Hili kwa nini linaitwa Jiwe Fatuma? Wazee wa zamani kwamba wanasema huyu jini aitwaye Fatuma alichukuliwa Pemba akaletwa Bweni Kwa ajili ya kulinda mji unaoitwa Saheli au kwa sasa tunaita Nyang'ombe. Fatuma huyu pale ndo akawekwa makazi yake, ndo maana pakaitwa Jiwe Fatuma. Hii Nyang'ombe analinda yeye, kwa maana anoenda kufanya ubaya pale achukue yeye ndo ng'ombe wake, na wale wenyewe pale huwa wanampa posho lao ng'ombe kila wanapolima. Hii ndio maana pale pakaitwa Nyang'ombe na kule kukaitwa Jiwe Fatuma kwamba ndio makazi yake. Asante. Kuna watu ambao Bweni wanaogopa kuingia, wanamwogopa Fatuma, lakini si kweli kwamba Fatuma kwa kila anaoingia anamchukua. Fatuma ana watu waliomuita kutoka huko Pemba na kwa kazi zao za hapo shamba hilo la Nyang'ombe kuja kulinda pale. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na imani yake, anaona mimi nikienda huko Fatuma atanichukua. Wewe kama hukupewa Fatuma hakuchukui, na kama huna sababu, huna makosa hakuchukui. Lakini na watu wa Bweni na wao wanaogopa kwenda kusini, wanaogopa wanga. Lakini sasa hivi wale wa kusini Fatuma anakuja kuchukua Bweni kwa kwenda kuwalinda nao kwa kazi zao, na wale wa Bweni na wao wanga. Kwa hiyo vitu vyote vishachanganyika.
Nyuma yangu kama kuna kitu nakiona ni jiwe Fatuma, jiwe ambalo linapatikana katika kijiji cha Bweni, tarafa Kaskazini, kata ya Kanga. Jiwe hili kuna mambo mengi, baadhi ya watu hususan wa wilaya ya Mafia wana dhana ya kuwa na imani potofu kutokana na jiwe hili. Mimi nimefika katika jiwe hili na nimezungumza na baadhi ya wananchi na wazee wa kijiji cha Bweni, wameelezea historia fupi inayohusiana na jiwe hili, lakini pia na kuwatoa wasiwasi wananchi ambao wanaamini mambo ya ushirikina kuwepo katika jiwe hili Fatuma. Mimi nimefika jiwe ambalo linafahamika kwa jiwe Fatuma. Jiwe kwa sasa wananchi wa kijiji cha Bweni ni sehemu tu ya utalii. Pembeni yake kuna hoteli kubwa na nzuri ambayo wananchi wanakuja kwa ajili tu ya kutembea, na watu wanaotoka sehemu mbalimbali wanafika hapa kwa ajili ya kuburudika, nasi kwa mambo ambayo watu wanafikiria. Na wewe ulikuwa na dhana kuhusiana na jiwe hili, ni kukaribishe, karibu katika kijiji cha Bweni, karibu katika jiwe hili ili ujifunze na uone yale ambayo ulikuwa unayadhani. Mimi ni Hadija Waziri, sina la ziada, endelea kuangalia Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa zetu uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na uwe unajifunza zaidi, hususan kuhusiana na wilaya ya Mafia. Tuna habari mbalimbali tunaziweka zinazohusu wilaya ya Mafia. Utajifunza mengi, hususan wewe mwananchi wa Mafia ambaye unahitaji kujua Mafia yako wapi ipo, wapi inaenda, lakini hata ambaye hauifahamu wilaya ya Mafia utapata kujifunza Mafia kupoje na ukaribie.